Barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika silsila ya darasa zetu leo tutaingia kwenye kuitafsiri ndoto ya mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratu An-Nazi'at. Ukiota ndoto kwamba unasoma Suratu An-Nazi'at, tafsiri yake ni hii nitakayokutajia hapa. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratu An-Nazi'at nazi'atil humumi wal khiyanati min qalbihi. Anasema waman raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u Suratu An-Nazi'ati, ukiota ndoto kwamba unasoma Suratu An-Nazi'ati, manake nazi'atil humumi, utaondolewa shida, wal khiyanati min qalbihi, na itaondolewa khiana katika moyo wako. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma Suratu An-Nazi'ati, manake vitu viwili hivi Allah atakuepusha navyo. Kwanza atakuondosha shida, dhiki ya maisha, lakini pia ataondosha khiana katika moyo wako. Kwa muombe sana Mwenyezi Mungu akujalie ndoto nzuri kama hizi, uwe ni mwenye kuziota, kwa sababu zina faida kubwa sana na ni ndoto za haki na ni ndoto za kweli. Kwa ukiona mtu ambaye kaota ndoto kwamba anasoma Suratu Naziati, maana yake kwamba atavuliwa sawa khiana katika moyo wake. Lakini pia anasema nazatul humum wal khiyanati min qalbi, shida zako zitatatuliwa na Allah, zitaondolewa khiana katika moyo wako. Kwa vitu viwili hivi utavipata wewe uliota ndoto kwamba unasoma Suratu Naziat. Tumombe Allah tufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.